Ukienda kazini, kila employer atakuwa na norms zake za kufanya kazi, atakuwa na norms zake. Tena na vingine vitu vidogo tu. Nani anakwenda benki hapa? Utakuta kila mtu amevaa kitambulisho. Sasa wengine wanaona kuvaa kitambulisho kama vile yani hapendi, yani sijui anajiona nani. Wewe ndio anayekulipa, anayekufanya ukae mjini ni yule employer. Wewe hutaki kuvaa kitambulisho chake ukajulikana. Kwanza ni security kwako, vile vile na security ya client wako. Akija pale anajua huyu ni employee wa hii kampuni. Sasa unakaa pale na kitisheti chako cha nani kama vile huko nyumbani. Hapana. Lazima ufuate norms za yule employer. Yaani employer asiwe nani, ile human resource management ndio inakuja hapa. Wewe usije ukampa burden employer ya kuanza kukufuatilia kama unafuata norms za ile kampuni. Wewe mwenyewe umekubali kufanya kazi pale. Lazima ufuate norms. Una nani? Kama unataka kuwa comfortable na yule employer yako awe comfortable. Hakuna employer wewe atakuemploy bila kupata profit. Kwa hiyo usitegemea akupe wewe mshahara ili apate hasara, haiwezekani. Lakini na wewe unafaidika. Unaona? Maisha yako yanakwenda kutokana na ile employment. Kwa hiyo ni nani? Kwa hiyo wakati unafanya hiyo SIPO miaka yako mitatu, mimi nachoomba kuasisitiza ni kwamba ujitumie ule muda effectively kujifunza. Unaweza kufikia level ya registration, lakini ile level ya registration pengine ya nani ya ERB wameweka minimum level. Lakini wewe kama unaweza kutumia ule muda kujifunza as much as possible, ndio itakuwa faida yako wewe, na utakuwa unaweza hata kuchange employer from time to time, ambao nao sio mzuri sana, unaona. Lakini unaweza kunegotiate hata kwenye mshahara, kwamba unajua sasa vitu vingi.